Kuhakikisha ya kwamba hizo kanisa nne zimeanzishwa, zijengwe. Na pia Abdi ameuliza ati anataka tukuje tufanyie harambee ya Catholic ya Kapsowar. Lakini sasa wewe Abdi umesema pesa mingi hata mpaka nikakuwa na wasiwasi. Ati sijui inataka milioni 80 ama ulisema 80,000. Ni milioni 80 ama 80,000? So nikakwambia hiyo mpange kwanza na Kipchumba ndiye alete network tuone milioni 80 itapatikana namna gani. Lakini nataka niwahakikishie tutafanya kazi pamoja sisi wote. Ya tatu, Waziri Kipchumba Murkomen, mimi nataka nikushukuru sana. Wakati ulipatiwa fursa ya kuwa waziri wa usalama, wakati ndugu yetu Kindiki alisonga akapata kuwa deputy, ile mambo Kindiki alianzisha ya kutaka kuleta usalama hapa nyumbani, mimi nataka nikushukuru kwa sababu wakati ulikaa na rais na ukatuhakikishia na tukakuambia, kwa sababu wewe mwenyewe unatoka kule, hiyo mambo ya usalama lazima iimarike. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa nyumbani, asante sana. Hawa watu wote wanalala. Unajua nimesikia watu wakiongea. Unajua huyu Kamket mwaka ingine 5 iliyopita hatuko tunaelewana na yeye. Kwa sababu nilikuwa naonanga ni kama yeye ndiye anamaliza watu wetu. Na yeye alikuwa anaona ni kama sijui sisi ndio tunapanga nini. Lakini leo tunatembea na Kamket, tunafanya kazi na Kamket, tunakula na Kamket na tunakubaliana kama Wakenya, kama Wakalenjin, na usalama iko kila mahali katika Pokot, Marakwet na kule kwingine kote. Mimi nataka nikwambie Kamket, hiyo ndio kitu tulikuwa tunataka ya muhimu. Na mimi nataka niombe waziri, kwa sababu wale watu wamerudisha bunduki na wanaendelea kurudisha bunduki, tunataka tutafute namna ya kusaidia hao vijana ili wapate empowerment, wafanye kazi zingine, walime mboga, walime huko chini kuna mambo mingi, walime lemon na vitu mingi huko, ili wajue bunduki sio lazima ushike bunduki ndio upate pesa kidogo. Na unajua ile kitu ya aibu ilikuwa inatupatia aibu mingi sana. Ile ng'ombe wanaiba ni ile ng'ombe ile adundu, ile ng'ombe hata ikiuzwa hapa sokoni haifiki shilingi 10,000 na tayari wameua mtu, wamefanya vitu haifai. Nataka niseme kama kuna kitu mimi nitasaidiana na waziri, na hiyo tutaongea na rais, ni lazima tutafute empowerment kwa hao vijana wa Tiaty, hao vijana wa Elgeyo Marakwet, hiyo beldi yote lazima tuwasaidie ili wafanye kazi nyingine, wajue sio lazima ushike bunduki ndio uishi katika taifa letu la Kenya. Ya nne, nimesikia malalamishi na uzuri waziri huko hapa. Wewe Kamket, wacha huyo waziri asikie maneno iko hapa, alafu asijifanye ati hakusikia. Waziri, nimeambiwa kuna watu wameuawa hapa forest na hawa watu wetu wa CFS, KFS. Mimi nataka niombe, mnajua hata kama ni kuchunga forest, tunakubaliana sisi wote tuchunge forest, lakini hamwezi chunga forest yenye hata kuni yenye imeanguka wamama hawezi wakaenda wakachukua kuni imeanguka. Hiyo ni kudanganyana. Unajua forest ichungwe, na sisi tunakubaliana lazima forest ichungwe, lakini tuwe na mpangilio. Isifike mahali unagonga mtu ama unaweza fanya hasara kubwa kama hiyo, mtu akufe kwa sababu labda alikuwa anaenda kutafuta tu kuni ama mambo mengine hapo. Hata kama ni kuchunga forest, hiyo lazima tuweke mkakati na tujue ya kwamba hiyo ilikuwa ni makosa. Na mimi nataka niombe msamaha kwa sababu sisi ndio serikali, hakuna watu wengine. Tunataka tuombe msamaha, hiyo makosa ilifanyika na haitafanyika tena. Na nimesikia hiyo familia wako na bill kule Eldoret. Hiyo bill mimi na Kipchumba tutalipa, warudishiwe title yao, waendelee na maisha yao kama familia, kwa sababu sisi tunakubaliana ya kwamba hatuwezi kukubali mambo kama hayo maovu ifanyike. Mimi nimeshangaa kidogo. Unajua mimi niko na shida. Na hii shida lazima mnikubalie. Unajua mimi ni mtu wa kuongea ukweli. Na ukweli ni kitu mzuri. Si ni kweli? Mimi nimekuja hapa kuanzia saa 4. Nimetulia hapa. Watu wameitwa hapa, sijui MCAs, wameitwa sijui wenye wanataka governor, wenye wanaitwa wenye wanataka senator, Women rep kwanza walikuwa wengi, wa mjumbe walikuwa wengi. Sasa mimi nimeulizwa, nimekaa, wewe deputy governor amesimama hapa, ameitana, amesema mwenye anasimamia mjumbe wa area asimame. Kijana mwingine akakuja hapa akasema, oh, mjumbe sijui ameenda wapi penye haijulikani. Najua mimi nataka msikie na tuambiane ukweli. Especially tuambiane ukweli kama watu wa nyumbani. Mimi siwezi toka hiyo barabara yote kukuja kufanyia nyinyi kazi hapa. Alafu tumeita wageni hata kama nimetega tu town hapo nikaambia huko na kitu ya kidogo tuende tufanye harambee. Alafu mnakuja kutuambia ati mjumbe amepata kazi kubwa yenye hawezi akakuwa hapa. Alafu kwanza nimesikia tena ati sijui alikuwa amepanga vijana kidogo hapo sijui ati wafanye nini. Hiyo ujinga ya zamani tuwache bwana. Vijana wetu wapangwe na empowerment. Vijana wetu wapangwe na kazi yenye inawasaidia. Vijana wetu wapewe kama ni vijana 30 wapewe 30,000 waende wanunue mboga wafanye kazi nyingine. Maneno ya kununua vijana. Niko na wajinga wengine nina deal naye Uasin Gishu. Na nitawanyorosha, nimewaambia. Nilikuwa nimenyamaza sana kwa muda. Hiyo upuzi lazima ikome. Timu ya kufanya kazi ni hii timu. Wewe umwache hii watu wote wamekuja kukaa hapa kufanya harambee. Halafu unajifanya wewe ni special sana ati kwa sababu hamuelewani na Kipchumba, sijui hamuelewani na nani. Hiyo ni ujinga. Mimi nataka niambie nyinyi, huyo mtu kura yenye anakuja atembee. Tafuteni mtu wa kufanya kazi. Atembee mapema, sawa sawa. Si mnajua ile siku nyingine kwa tunafukuza Gachagua what he did. Huyo mtu atembee mapema. Ikuwe ni mtu wa kwanza akue nyumbani, mkikunywa chai asubuhi, yeye ako nyumbani. Tuko na watoto wengi wa kufanya kazi. Hii maneno ya kudanganyana tuache. Imefika wakati, kwa sababu mimi kesho niko Baringo next week. Hiyo siku nyingine nilikuwa pale, kesho nyingine niko hapa. Nimeletewa mabarua sijui ya kwenda wapi. Wewe ukipewa nafasi ya kufanya kazi, tushikane na tufanye kazi. Watu wa fitina hii 2027 ni mwisho yao. Watu wa Kiingereza mingi na ujinga wa kwenda nyumbani. Tunakubaliana? Mnafikiri mimi nimekosa kazi? Alafu anasema ati wananunua vijana. Wewe unafikiri sisi tunashindwa kupea hao vijana pesa? Hata kama sio time tu ni mbaya, ningepanga nyinyi vijana niwapee pesa tu. Ni upuzi watu wawache. Yeah. Ni upuzi watu wawache. Na tuache kudanganyana. Imefika wakati tuambiane ukweli kwa sababu kule yenye anakuja William Ruto hatakuwa anaenda kusema tuende Singapore, alafu yeye anafanya huko juu, badala sisi tufanye hapa chini tusaidiane, wewe unapiga kona na vitu ndogo ndogo. Sasa hapo mahali anatuangalia kwa mtandao ati hiyo wewe, hiyo mtu atembee, atatembea ama atatembea? Atatembea ama atatembea? Ngarejea karibu endelea na hii program. Mimi sitaki kusema mambo mingi kwa sababu tumechelewa.